Mtume sallallahu alaihi wasallam, ipo hadithi ya kwa maneno aliyasema, na maneno haya wakati anawaeleza maswahaba juu ya yale ambayo yatakayojiri kwa mwanadamu siku ya Kiyama, basi ni ishara kuwa anatueleza mimi na wewe. Na maneno yenyewe ni katika ile hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Tirmidhi, na hadithi hiyo hiyo kadhalika ameipokea al-Imamu Ad-Darimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an umrihi fima afnahu wa an jasadihi fima ablahu wa an ilmihi kaifa amila fihi wa an malihi mimma iktasabahu wa fima anfaqahu. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi hii ya kuwa hazitoondoka kunyanyuka nyayo za mja yoyote siku ya Kiyama, yani haitotokea kwa mja yoyote kunyanyua mguu wake kupiga hatua moja au nyingine kwenda mahala popote siku ya Kiyama mpaka aulizwe kuhusiana na hayo mambo yafuatayo. La kwanza, ataulizwa kuhusiana na umri wake, aliumaliza umri wake kwenye nini? Hilo ndo swali la kwanza. An umrihi fima afnahu, yani mpaka anafikwa na umauti, huu umri wake huu, wakati anaishi kabla ya umauti, alitumiaje umri huo? Kaumalizaje umri huo? Bana, inawezekana namna alivyoanza alianza vibaya, lakini je, fi ma afnahu, kaumalizaje? Tatizo kwenye kumaliza hapo, sio huku mwanzo wala katikati, mwisho kule. Al-umuru bi khawatimiha, mambo siku zote yanazingatiwa kule mwishoni. Kwa hiyo ataulizwa kule mwisho wa umri wake kamalizaje? Swali la kwanza ile atakiwa ajibu mja huyo. Lakini pia si hivyo tu, swali lingine, wa an jasadihi fima ablahu, mwili wake ameuchakaza kwenye mambo gani mpaka ikafika wakati sasa amechoka, hana nguvu, kamaliza wapi nguvu zake mpaka mwili ukafika katika hatua hiyo ya kuchakaa? Swali hili pia lipo na linahitaji majibu. Lakini vile vile swali lingine, wa an ilmihi, elimu yake. Swali hili pia ajiandae kuulizwa elimu yake. Ehe, kaifa amila fihi, ameitumia vipi, kwenye mambo gani elimu yake? Swali la mwisho litakuwa wa amalihi, mali yake. Zekana amechakalika, walillahi alhamdu, amepata mali. Swali la kwanza kuhusiana na mali, mimma ktasabahu, ameichuma mali hiyo kutokana na chumo la aina gani? Haitoshi, baada ya kupata akamiliki kwenye matumizi, wa fima anfaqahu, na ameitumia mali yake hiyo katika matumizi ya aina gani? Kwa kuhusiana na mali kutakuwa maswali yake ni mawili: njia aliyotumia kuipata mali, mfumo aliyoutumia katika kuitumia mali. Haya maswali haya lazima yapatikane majibu yake, kisha baada ya hapo sasa ndio ataambiwa nyanyua sasa mguu wako, songa mbele.
Ndugu zanguni, hadithi hii kwa kipande hiki kifupi na maneno haya, kama unayatafakari vizuri, hapa tunafundishwa katika moja ya mafundisho yake ni kwamba mwanadamu kwenye maisha yako tanguliza utu kabla ya kitu, endeleza utu baada ya kitu. Narudia, mafundisho tunayofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi hii ni kwamba tengeneza utu kabla ya kitu, lakini pia endeleza utu baada ya kitu. Hakuna sehemu kubwa ambayo yaweza ikawa tunaweza tukafeli kwenye mfumo wa maisha yetu ya kiakhira kama tusipoangalia utu kabla ya kitu na utu baada ya kitu. Na hapa kwa nini ukitazama mfumo wa haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozungumzia umri wake mtu kautumiaje, maana yake hapa Mtume anataka kufahamu ulipitia kwenye utu katika kuumaliza huo umri wako, kwa sababu kama ulikosa utu katika kuumaliza umri wako mpaka umri unakwisha, unafariki, yani unaondoka katika ulimwengu huu, haukuishi katika maisha ya utu, maana yake ndio ushafeli, umefeli. Si hivyo tu, hata ule mwili wako, miguvu uliyokuwa nayo, kama miguvu ile umekwenda kuichakaza katika maisha yasiyokuwa ya utu, pia umefeli. Si hivyo tu, hata hiyo elimu, kama elimu yako baada ya kufaiti ukapata elimu uliyokuwa nayo, kama haujaitumia elimu yako kwenye mazingira ya utu, pia umefeli. Lakini si hivyo tu, hata mfumo wa upataji wako mali, kama umeipata kwa njia isiyokuwa ya utu, pia umefeli. Vile vile kama utakuwa umeitumia mali yako katika mfumo usiokuwa wa utu, pia umefeli. Nakupeni mfano mdogo katika upande wa sehemu ya elimu. Fanya utafiti kuanzia leo, matapeli wa mjini hapa mjini ya matapeli asilimia kubwa, na inawezekana ikawa 100% ni watu waliosoma. Tapeli au mtu mbumbumbu, ni mtu msomi hasa, na anakutapeli kiusomi hasa, na unajikuta unatoa chako kwa hiari yako, alafu baadaye ndo aya, nishapigwa mjini hapa. Lakini wakati unaingizwa katika zile timing wenyewe hujui, kwa sababu anatumia taaluma yake, professional yake ya kitaaluma. Unavyoona ile sura ile, tuma kwenye namba hii, ile tuma kwenye namba hii, ile ni elimu ambaye mtu huyo aliyefanya vile yuko ndani kwake, kabuni mpango wa namba, alikuwa wala hana namba yako, lakini anabunibuni tu, anatuma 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 anatuma. Katika utumaji wake wa namba alizozibuni, akipata namba zake 1000, akifeli katika namba labda 100 zimekuwa feki, labda hazijasajiliwa, mfano atapata labda namba 200 za watu waliostuka, wamemstukia ishu yake, waliobaki wengine wameingizwa mkenge. Anaishi mjini kwa mfumo huo. Elimu hiyo. Na ndio maana katika swali ambalo siku ya Kiyama litaulizwa, wa an ilmihi kaifa amila fihi, elimu yake ameitumia kwenye nini? Au ndo waliwaliza watu kupitia elimu yake? Siku moja ipo mahala na rafiki yangu fulani, Tunapiga piga story, mara kidogo ile message ya tuma kwenye namba hii imeingia kwake. Ilipoingia ile message, ikabidi apige ile namba. Ambia shehe, unaona watu mjini wanaishi katika mfumo huu. Huyu jamaa mimi simjui na wala sijui kama ni mwanamke au mwanaume, lakini tuma namba hii. Mimi sina ahadi ya kutumiana mtu kutumiana naye hela, sina ahadi yote. Sasa haya ni mazingira, ngoja nataka ushuhudie. Akapiga ile namba, alipopiga namba imeita, jamaa akapokea. Sasa huyu aliyepiga simu maneno yake yakawa, e bwana, sikiliza, tafuta kazi ufanye, sio mambo hayo, tuma kwenye namba yetu. Maana yake nini? Wewe mimi unanijua? Sikiliza majibu ya yule bwana mkubwa, kwa kuwa anachokifanya anakijua na ana elimu nacho. Sema sikiliza, uko kutuma kwenyewe nimekutumia wewe, sio wewe tu peke yako. Maana yake hiyo pia ni kazi. Mimi nipo kazini, wewe tu ndo hujui kama mimi nipo kazini. Hapo mimi nipo kazini, wewe kama umestuka, mimi tangia asubuhi nimewatumia watu 50. Katika watu 50, yani wewe ndo mtu wa pili kustuka, lakini watu 48 tayari washanitumia miamala na nisha.